Moja ya majina ya Allah ambayo amepewa yale majina 99, na moja ya jina ni Al-Warith, yani kwamba Allah ni mrithi. Na kama ni mgeni, kabla tujaenda kwenye mada, hakikisha umejoin Telegram ili tuendelee kufundishana haya maarifa. Ni muhimu sana ukasikiliza hii video mpaka mwisho. Na tutazungumzia kwa nini unatumia neno mrithi, kwa nini huyu Allah ni mrithi. Nitakupa mfano wa kawaida kabisa kwamba wewe ni baba na una mtoto mmoja. Wewe kama baba ndiye mmiliki wa hivyo vitu vyote ambavyo huyo mtoto anavitegemea. Na ikitokea ukafariki moja kwa moja, mrithi wa moja kwa moja, simuongelee mama yake, huyu mtoto ndiye ambaye atakuwa mrithi. Ni mrithi kwa sababu vile vitu sio vya kwake. Hawezi kuwa mrithi kama vitu ni vya kwake. Huwezi ukarithi kitu ambacho ni cha kwako. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na pengine unaweza ukasema mbona hili jambo jipya. Okay, nitakusomea Qur'ani 19:40 nasema, hakika sisi tutairithi ardhi na walio juu yake na kwetu atarejeshwa. Kwanza ni sisi, natumia sisi. Hii sisi maana yake huyu alikuwa ni Allah anazungumza sasa. Sawa? Kwamba watairithi ardhi na walio juu yake. Huyu ambaye Waislamu wengi wanafikiri kwamba ndo aliumba mbingu na nchi, ndo huyu huyu anasema kwamba atairithi ardhi na walio juu yake na kwetu atarejeshwa. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So anasema atairithi kwa maana ya kwamba sio ya kwake, kwa sababu huwezi ukarithi kitu ambacho ni cha kwako. So what kind of Allah is this? Ndio maana kuna video moja nimefundisha nikasema Allah ambaye anasema kwenye Qur'ani sio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Pengine unaweza ukajiuliza ukasema this point is not true. Hebu twende Qur'ani hapo hapo 19:80. Inasema na tutamlithi hayo anayoyasema na atatufikia mtupu peke yake. Anazungumzia tena kurithi hapa. So anarithi vitu gani ambavyo hana? Remember, kama kitu unakiona ni kibaya huwezi ukakubali kukirithi. Yaani sawa sawa na kwamba babangu alikuwa na tabia mbovu ya ulevi, nataka kurithi ulevi. Hapana. It is impossible. So huyu anayesema kwamba atatufikia mtupu peke yake na atarithiwa, maana yake huyu mtu sio kwamba ana shida. Ana kitu kizuri ndio maana anataka kukirithi. Lakini kwa sababu Allah sio Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, yani ana roho, ni gaidi, ndio maana anasema tutamrithi. Pengine hiyo mstari unaweza ukasema hautoshi. Nitakuongezea mstari mwingine kwenye Qur'ani hiyo hiyo 15. So shagundua kwamba huyu Allah anayesema humu hakuzifanya mbingu na nchi. Kama angekuwa yeye ndiye aliyeziumba, kusingekuwa na haja ya kurithi. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na pengine unaweza ukasema jambo la kwamba kuna mwenzie labda kwamba anamrithi, kwamba yeye ni mwana afu kuna baba. No, Waislamu hawana kitu kama hicho, hawana Trinity kabisa. So there is no something like Trinity, na wanaipinga. So hakuna kigezo chochote utaniambia huyu jamaa analisi kutoka wapi, huyu Allah analisi kutoka wapi. Huwezi ukanishawishi kwa njia yoyote. Moja kwa moja Qur'ani inasema uongo, na huyu Allah anayesemwa ni muongo. Huyu Allah anayesemwa kuziumba mbingu na nchi. Qur'ani 15:23, na sisi ndio tunaohuisha na tunaofisha, na sisi ndio warithi. Sasa unauisha na unafisha, alafu wewe ndio mrithi. Maana yake nini? Ukiangalia vizuri utagundua hizi sifa ni kama za shetani. Utakubaliana na mimi kabisa. By now shetani ndicho anachofanya. Anachoamini ni kwamba anachowadanganya watu ambao wafuasi wake. Anachowadanganya anawaambia hakika sisi ndio tutakuwa warithi. Tutampiku Mungu alafu sisi ndio tutakuwa warithi. Ndicho ambacho shetani anakaa anafikiria. Ni mawazo ya shetani, kwa sababu kama sio cha kwako Ndipo utakilisi. Lakini kama ni cha kwako, unakirithi kivipi wakati ni cha kwako? Yaani sawa sana mimi nina nyumba yangu alafu naanza kusema nitairithi. Nyumba nimejenga mimi ni ya kwangu, naishi mle, alafu nasema mimi mwenyewe nitairithi. Utagundua hiyo ardhi na mbingu na nchi ambazo anasema aliziumba sio za kwake. Kama ni za kwake, huyu Allah asingezungumzia kudhirithi. So unaendelea kumwabudu huyo Allah ambaye humjui ni nani, ambaye hajulikani. Muhammad ndiye ambaye angekwambia ni nani. Lakini kwa kuwa naye yupo motoni, hakuna ambaye atakwambia. So nikupe pendekezo tu zuri la kwamba Kristo anakupenda sana, na Kristo anataka umtumikie. Na Kristo huyu ambaye ni mwana wa Mungu ni mwenye huruma, na hakika kwake kuna amani, furaha na upendo. Anakuita leo sawasawa na Warumi 10:9.